Mambo vipi mpenzi mtazamaji, uhali gani na karibu studioni kwetu. Kama ilivyo adha, huwa tunazungumza michezo, na leo kwenye meza ya michezo tunazungumza mengi zaidi. Jina langu naitwa Messi Fulumunuo na niko na ndugu yangu ambaye ametembelea studioni kwetu, Hussein. Karibu sana Mohamed.
Asante sana Bwana Munuo.
Ndiyo, na leo ni kudadavulie tu kwa ufupi tuzungumzie kuhusiana na klabu ya Simba na ushiriki wake kwenye michuano ya klabu bingwa, hasa kundi D ambayo klabu ya Simba inatuwakilisha sisi kama Tanzania, akiwa ni mwakilishi pekee ambaye anayewakilisha East Africa pia. Na Hussein, tumeona klabu ya Simba mwenendo wake kidogo umekuwa ni wa matumaini tokea mwanzoni mpaka inafikia hatua ya makundi.
Ndio, ndio, ndio.
Ikaanza kwa nguvu kwenye mechi za makundi, kwenye mechi ya kwanza wakati inakabiliana na JS Saoura ya Algeria ikashinda kwa bao 3. Nini ilikuwa siri ya ushindi wa Simba kwenye mchezo ule?
Kwa kifupi, kwa haraka haraka tu, ushindi wa Simba ulipelekewa na hali ya wachezaji, hali ya uongozi, hali ya mashabiki kwa mechi zote ambazo Simba waliweza kufanikiwa kupata matokeo tangu hatua ya awali ya kufuzu mpaka sasa hivi hatua ya makundi, hususan mechi ya kwanza ambayo imechezeka Uwanja wa Taifa dhidi ya JS Saoura. Simba walijiandaa vyema, walijiandaa vizuri, hawakubahatisha kupata matokeo ya mchezo wa kwanza.
Na tukiangalia hiyo trend, kwa maana Simba ilianza vizuri, lakini mechi ya pili ikaja ikaanguka sana. Inakubali kipigo cha mabao 5. Mabao 5 kwa moja si machache. Kipigo ambacho Simba imekikubali. Nini hasa ilikuwa changamoto mpaka Simba ikashuka ikapoteza kiasi hicho kikubwa?
Hapo ndo nataka nijaribu kutazama kiufundi zaidi approach nzima ya mchezo jinsi ilivyokuwa dhidi ya AS Vita, dhidi ya Simba, mechi ambayo ilifanyika nchini Kongo Kinshasa. Tukianza kuangalia na hali ya timu kiujumla, Simba waliingia uwanjani tangu dakika ya kwanza ya mchezo walionekana wakiwa wana hofu. Dakika 20 za kwanza Simba walikuwa wako na hofu ya hali ya juu. Tukiangalia kwa haraka haraka goli ambalo alilikosa Meddie Kagere ndani ya dakika 5 za mchezo, lile goli lilikuwa linaamua kabisa mechi inaelekea kwenye upande gani. Endapo Meddie Kagere angefanikiwa kupata goli zile dakika za awali za mchezo, sidhani kama matokeo yangekuwa goli 5-0 kama mechi ilivyokuwa imemalizika. Kwa haraka haraka tukijaribu kuangalia aina Simba jinsi walivyocheza na timu pinzani ya Vita jinsi walivyocheza, approach ya mwalimu ilikuwa iko vizuri, isipokuwa upande wa defense line ya Simba ilionekana kufanya makosa mengi na ya kizembe, hususani beki wa katikati Pascal Wawa pamoja na Juuko Murshid walikuwa hawana mawasiliano ya karibu. Kila mtu alikuwa anajaribu kufanya marking vile ambavyo anaweza yeye, si kwa maelewano, na hii inatokana labda tunaweza tukasema kwa kukosekana kwa beki wao mwandamizi Erasto Nyoni ambaye alipata maumivu, alipata injury ya goti katika mashindano ya Mapinduzi Cup ambayo Simba waliitumia kama kujiandaa dhidi ya mchezo huu, kidogo ndo lifanya defense line ya Simba kuteteleka.
Lakini tukiangalia Mohamed, tukiangalia mechi ya Simba, tukiangalia ile mechi ya AS Vita, Simba unaona kabisa kwamba walipossess mpira kwa asilimia kubwa sana. Labda kitu ambacho nani sasa tumlaumu mwalimu au tulaumu mfumo au ni Simba walizidiwa tu kimchezo na kiakili, kwa maana ya akili ya mchezoni?
Kiukweli hatuwezi kwenda moja kwa moja tukamlaumu mwalimu Patrick Aussems dhidi ya mchezo wa AS Vita na wachezaji, najaribu kusema kwamba naweza nikapeleka lawama zote kwa wachezaji kutokana na hali halisi ya mchezo jinsi ilivyokuwa inakwenda. Wachezaji waliingia uwanjani wakiwa kama wamenyong'onyea, wakiwa wanauoga wa kucheza katika uwanja ambao una ukubwa wa kujaza watu 80,000. Lakini kwa haraka haraka tu nikijaribu kuangalia aina ya wachezaji ambao Simba wanao, nikijaribu kumwangalia mchezaji wao nyota Clatous Chota Chama alionekana kabisa hakuwa mchezoni, majukumu ambayo alikabidhiwa na mwalimu yalimshinda. Nikirudi upande wa Mzamiru Yassin ambaye alitumbukizwa kama aanze kukabia katikati ya uwanja, na aweze kupiga penetration pasi za mwisho. Alikuwa anapata nafasi nyingi sana za kupiga pasi za mwisho, lakini matokeo yake pasi alikuwa anapiga Tofauti na malengo. Tukirudi kwa haraka haraka tukijaribu kumwangalia Jonas Mkude jinsi alivyokuwa anacheza eneo la katikati pamoja na James Kotei, walijitahidi kucheza kadri wawezavyo, walijitahidi kutumia uwezo wao binafsi, lakini pressure zilizokuwa zinafanywa na midfield na viungo wa Sports Club Vita walijikuta pale katikati wanazidiwa kutokana na approach ya mwalimu. Aliweza kuweka wachezaji watatu wa kukaba, lakini Mzamiru Yassin kutokana na aidha tuseme na kutokuwa sawa ama uzoefu, ubora wa viungo wa Vita uliwasababisha kuonekana viungo wa Simba kudhorota kabisa eneo la katikati, ambapo mipira ilikuwa ikiweza kufika third party ya eneo la Simba, basi hiyo move huwa inamalizika kwa hatari zaidi.
Yep, mtazamaji, kama ambavyo nimekuambia tunazungumzia kuhusiana na klabu ya Simba na leo nipo na take two. Mtazamaji, kama ambavyo nilikuambia pale awali kwamba leo tunazungumzia klabu ya Simba, utafahamu mengi sana kuhusiana na klabu ya Simba na michuano hii na kundi lake, kundi D ambalo Simba inatuwakilisha sisi kama Watanzania, lakini pia inawakilisha East Africa kwa ujumla kama klabu pekee ambayo imesalia kwenye mashindano haya ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa mwalimu, tuangalie mechi ya Simba inayokuja kati yake na Waarabu. Unajua sisi hatuna historia nzuri sana na Waarabu. Mara nyingi sana tumekuwa tukikutana nao, either tunafungwa mechi ya kwanza au tunakuja huku kwao tunawafunga moja, tukienda kule kwao wanatufunga mabao mengi zaidi. Tumeangalia kikosi cha Simba namna ambavyo kilivyo, makosa ambayo wameyafanya kwenye mechi ya klabu ya AS Vita na makosa pia ambayo wanatakiwa yarekebishe kwenye kuelekea hii club hii mechi nyingine dhidi ya Al Ahly ya Misri. Ni wapi ambapo sasa Simba inatakiwa ibadilishe hasa na mfumo ambao haswa mwalimu anatakiwa au invent kwenye kwa wachezaji wake ili kusudi waweze kupata ushindi.
Lazima tukubali kwamba Al Ahly wametuzidi kila kitu. Kwanza mashindano ya Champions League yaliyokwisha ya last season, Al Ahly alifanikiwa kufika finali akafungwa kwa idadi ya magoli kwa aggregate. Aliweza kushinda mechi ya nyumbani na mechi ya ugenini akaweza akapoteza. Mechi ya nyumbani alishinda goli 3-1, mechi ya ugenini alifungwa goli 3-0. Hiyo ndio ilimpelekea akakosa ubingwa. Kwa hiyo Al Ahly ni timu kubwa na timu zoefu katika mashindano haya. Kikubwa lazima tukubali kwamba Al Ahly ni timu kubwa na timu zoefu katika mashindano haya. Hivyo mwalimu anachotakiwa kufanya, lazima kwanza aingie na approach ya kuiheshimu Al Ahly. Ataiheshimu Al Ahly. Endapo akiheshimu Al Ahly, aiheshimu kwa maana ya kwamba aingie uwanjani kwa approach mbili. Moja, ajaze midfield wengi na atumie mfumo wa kujilinda zaidi na kufanya counter attack za kushtukiza. Mbili, kama hawezi kujilinda zaidi, basi ajaze viungo wengi katikati ili aweze kuposesi mpira kwa muda mrefu zaidi.
Lakini tumeona kwamba Simba mpaka sasa hizi wameongeza wachezaji. Wana wachezaji wapya, nafasi yao wachezaji wapya ambao tumeona wameanza kuwatumia kwenye mashindano ambayo yamepita hapa karibuni ya SportPesa. Nadhani kwamba wachezaji wana nafasi kwenye kikosi cha Simba na matokeo.
Kwa wachezaji wageni ambao Simba wanajaribu kuwafanyia majaribio, huo ni utashi wa mwalimu kutokana na timu waliokuwa nayo kwa sasa, lakini kimapungufu, kiukweli Simba ina mapungufu na inawahitaji wachezaji wa kigeni ambao imezoea kusajili, basi isajili wachezaji wa kigeni ambao wanakuja kweli kutumikia klabu na sio mtu anakuja mchezaji wa kigeni ambaye tayari kashatumikia klabu yake kwa muda mrefu, basi huku anakuja kumalizia tu mpira wake kwa kuchota hela.
Kwa hiyo wachezaji wanaweza kuwa na matokeo chanya kwenye klabu ya Simba hasa kwenye haya mashindano, kuachilia mbali hizi mechi ambazo wamebakiza.
Kwa hawa wachezaji watatu ambao wamefika kwa ajili ya majaribio, kwa haraka haraka, kwa nafasi ambazo mwalimu amewapa kupitia haya mashindano madogo na mafupi ya mashindano ya SportPesa, kwa jinsi nilivyoangalia kila mmoja kwa nafasi yake, siwezi kusema wanaweza wakatusaidia ama pia naweza nikasema hawawezi wakaisaidia klabu ya Simba, kwa sababu muda wa kuangalia na muda wa kuwafanyia trial pia umekuwa mchache na mfupi. Wanahitaji muda kwa kweli ili tuweze kupata majibu yanayoeleweka.
Kwa kiasi kikubwa tumeona mashabiki sasa wameanza kukosa imani na mwalimu Uchebe, namna ambavyo amekuwa akiendesha mfumo wake ambao amekuwa akiutumia kwa mwalimu kwa mashindano haya sasa kwa ujumla. Ningekupa nafasi kama mwalimu, wewe ni nini ambacho ungekibadilisha hasa kwenye klabu ya Simba kuhakikisha kwamba inapata ushindi na kuweza kusonga mbele zaidi kwenye kundi lake na kuiwakilisha nchi vyema zaidi?
Kwa timu ya Simba kama ilivyo, Simba kama Simba kwa sasa hivi mwalimu anachotakiwa kukifanya kwanza ni kutengeneza hali ya ushindi kwa wachezaji. Kikubwa kinachoikosti Simba sasa hivi inaonekana kabisa ile morality, hali ya ushindi, hali ya kupambana kwa wachezaji imepotea. Sijui kwa sababu ya wao kuona kwamba wamefanikiwa kufuzu kwenda mashindano ya klabu bingwa ya Afrika, imeweza kuwapa ujeuri, imeweza kuwapa kujivuna. Baadhi ya wachezaji wanaingia uwanjani wafanye kazi zao ipasavyo, ama ni ile hali ya uchovu kutokana na mashindano mengi ambayo wanacheza, ama ni hali ya kuachiwa huru, wachezaji wanafanya starehe, wanalala muda ambao wanajisikia wao kufanya, ule uhuru umepitiliza, sijajua. Lakini kikubwa ambacho mwalimu anatakiwa kukifanya ni arudishe ile hali morality ya ushindi, win-win situation inatakiwa irudi katika klabu ya Simba, wachezaji wawe na hali ya kupambana, na hakika mwalimu atafanya vizuri. Lakini kwa upande wa mwalimu kama mwalimu, sioni kwamba ana tatizo. Mbinu zake ni nzuri, wazo, idea anazoingia nazo uwanjani, mifumo anayoitumia iko kabisa vizuri katika muundo mzima wa soka la kisasa.
Mwalimu Mo Hussein, tumezungumza mengi sana kuhusiana na klabu ya Simba na haya mashindano kwa ujumla. Tunakaribia ukingoni, una lolote labda la kuambia wana Simba, la kuambia watazamaji wetu hasa kuhusiana na michuano hii na nafasi ya klabu ya Simba hasa kwenye michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika?
Kiukweli Bwana Munuo, mashindano ni magumu, mashindano ni magumu, na hususan ni kundi ambalo Simba yupo ni kundi gumu sana, ni kundi gumu sana, na najaribu kusema kwamba ama kubeti, endapo Simba akifanikiwa kufuzu katika grupu hili, basi nampa nafasi ya kucheza semifinal, hata ikiwezekana finali. Endapo Simba akifanikiwa kufuzu kupita grupu hili akaingia hatua ya nane bora, basi nampa nafasi ya kwenda kucheza semifinal ama final kabisa, kutokana na ugumu wa kundi jinsi lilivyo na uzoefu wa timu ambazo kakutana nazo. Tukijaribu kumwangalia Al Ahly, Al Ahly ni bingwa mwandamizi, bingwa anayeshika rekodi ya kuchukua kombe hili la klabu bingwa Afrika mara nyingi kuliko vilabu vyote Afrika. Na tukijaribu kumwangalia AS Vita, AS Vita ni timu bora ambayo kwa sasa inajaribu kupenyeza makali yake katika vilabu vya Afrika. Msimu wa ligi uliokwisha wa Confederation Cup aliweza kufanikiwa kucheza fainali, na alicheza fainali na timu kubwa na nguli ya Raja Casablanca ya Morocco, ambapo aliweza kupoteza mechi kwa idadi ya magoli. Mechi ya nyumbani alifanikiwa kushinda, mechi ya ugenini alienda kucheza Morocco alipoteza. Kwa hiyo unaonyesha hizi vilabu viwili jinsi gani ambavyo vimejizatiti katika mashindano haya.
Bwana, asante sana Mwalimu Hussein, na nikukaribishe sana studioni kwetu wakati mwingine tuweze kuzungumza soka. Na mtazamaji, kama nilivyokuambia na kama ambavyo umeshuhudia, ni mengi sana ambayo umepata, umeyafahamu kutoka kwa mwalimu kuhusiana na michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika, hasa kundi D ambalo Simba inatuwakilisha sisi kama Watanzania na inawakilisha East Africa kwa ujumla, kwa maana ya timu zote za East Africa zimetoka na imebaki klabu ya Simba. Nikutakie tu wakati mwema, lakini pia usisahau kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii, ni kwenye Facebook, kwenye Twitter, lakini pia kwenye mtandao wa Instagram @JamviTV, Jamvi la Habari, Jamvi la Habari kwenye Instagram, lakini pia Jamvi la Habari kwenye Twitter. Mimi naitwa Messi Mnuo, nikutakia wakati uliokuwa mwema na bye bye.